Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, iliwahi kukutokea ukawa una hizi hisia za hasira, ukawa unahisi labda kufanya kitu kwa ajili ya kumdhuru mwingine kwa sababu tu ya kwamba umeona mtu mwingine amepewa baraka na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amembariki na kitu fulani katika maisha yake. Allah subhanahu wa ta'ala ama amewabariki watu fulani na vitu fulani kwenye maisha yao. Baada ya kuona jambo hilo, zikakujia hizi hisia za kutopenda kile ambacho walichokuwa wamebarikiwa kwenye maisha yao. Hizi hisia za hasira katika maisha yako, hisia za kutaka kile kitu kiondoke kwenye maisha yako. Kama utakuwa umepatwa na hisia za aina hiyo, basi ujue hiyo ni hisia ya hasad katika maisha ya binadamu. Na hii ni hisia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Qur'an kupitia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kutueleza kwake huku ni kutufahamisha kwamba hii hisia ipo katika maisha ya binadamu na inaleta madhara kwenye maisha ya binadamu. Na ndio maana akamhusia Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ulinzi juu ya hisia za aina hii kutoka kwa watu, kwa sababu watu ambao wenye wivu wa aina hii, wivu mbaya wa kutaka vitu vilivyokuwa vimeletwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakabarikiwa watu fulani viondoke kwenye maisha yao, huwa wana uwezo wa kufanya vitu vya aina tofauti. Huwa wapelekea zile hisia waliokuwa nazo mbaya kwenye maisha yao kufanya mambo ambayo ya aina tofauti. Leo unakuta kuna project nyingi za maendeleo zimeondoka katika maisha ya binadamu, ama zimeharibika, ama zilianza kufanyiwa kazi na baada ya hapo kuharibika kwenye maisha ya binadamu, kwa sababu tu kuna watu wachache ambao wenye hisia mbaya za aina hii, hisia za wivu uliokuwa mbaya juu ya yale ambayo walikuwa wakiyaona mbele ya macho yao, na baada ya hapo wakafitinisha, wakaziondosha, wakasababisha hizi baraka kuondoka katika maisha ya binadamu. Ikawa maisha yale ya watu wale yakazidi kuwa mabaya kwa kuondokewa na baraka hizo katika maisha yao. Haya ni mambo ambayo tunayaona kila siku katika maisha yetu. Haya ni masuala ambayo kila siku tunajiuliza, huenda ikawa yanatokana na nini? Na moja katika sababu ambayo husababisha madhara haya kwenye maisha ya binadamu ni kuwa na hisia hii ya wivu mbaya, ama tunaita hasad, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyomhusia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ameshusha Suratul Falaq, na lengo la kushusha Suratul Falaq ni kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba juu ya moja katika hayo, kumuomba juu ya suala la kuleta ulinzi katika suala hili la hasad. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Na hapa unamuomba Allah akulinde kutokana na shari ama kutokana na madhara ya yule ambaye mwenye kuhasid. Maana yake yule binadamu ambaye mwenye jicho la hasad, yule binadamu ambaye mwenye hisia hizi za hasad, basi ya Rabbi tulinde kutokana na mtu wa aina hiyo. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyu huwa ana madhara makubwa juu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametubariki katika maisha yetu. Huenda ikawa wewe umebarikiwa katika hali tofauti. Kwa watu wengine ukiwaambia suala hili wanakuambia kwamba nani ambaye atakayenionea mimi hasad kwenye maisha yangu? Kwani mimi nina kitu gani? Haina maana kama wewe hujapewa baraka labda ya utajiri kwenye maisha yako kwamba huna baraka zingine. Kuna baraka nyingi. Huenda ikawa labda muono wako ni mzuri, huenda ukawa una watoto wazuri, watu wengine hawana watoto kwenye maisha yao. Huenda ikawa unakula vizuri, watu wengine hawali vizuri katika maisha. Huenda ikawa wewe ni mtu mwenye furaha japokuwa huna kitu. Huenda watu wakakuonea wivu kutokana na huye furaha ambayo ulikuwa unayo katika maisha yako. Kwa hiyo hili ni suala ambalo halina sababu maalum. Huenda tu kwa sababu ya watu maradhi yao waliokuwa nayo ya wivu uliokuwa mbaya, huwa wanatafuta chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amembariki mtu fulani ama watu fulani, na kuanza kuwa na hizi hisia za hasira, hisia ambazo zinawasababishia wao kuungua ndani na kutaka zile baraka, zile neema walizopewa wale watu ziondoke katika maisha yao. Kuna level ama kuna degree za aina tofauti kutokana na suala hili.
ama lililotokana na suala hili. Maana yake nini? Maana yake ya kwamba kuna ile hasadi iliyokuwa mbaya kabisa. Na hii ni hasadi ya aina gani? Ni hasadi ambayo mtu anapoona kwamba watu fulani wameneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ama mtu fulani ameneemeshwa katika maisha yake, basi hutaka ile neema iondoke katika maisha yake, na mbali ya hayo huwa hapendi mtu mwingine yoyote ambaye atakayeneemeshwa katika maisha yake na neema za aina hiyo wawe wanazo kwenye maisha yao. Kwa hiyo hii ni level ya juu kabisa ya hasad. Na kuna level nyingine ambayo huenda ikawa mtu anayo, ni level ya kwamba anapomuona mtu ameneemeshwa katika maisha yake, amebarikiwa katika maisha yake na neema fulani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hutaka ile neema iondoke na ije kwake katika maisha yake, na hapo huishia hapo. Lakini hamaanishi kwamba akawa anaona hasad kwa watu wengine wote kama yule wa kwanza. Yule wa kwanza huona hasad kwa watu wote ambao wako mbele yake wameneemeshwa katika aina tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mbali ya hayo huwa yeye ana khiari kwamba hata lile jambo lisije kwenye maisha yake, lakini ana khiari kwamba alione linaharibika ama kupotea kwa wale ambao waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na level nyingine ya wivu ni ile level ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikubali na amesema ni level ambayo tunaweza kuwa nayo katika maisha yetu. Ni pale ambapo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuhusia na kusema kwamba kama unahitaji kuona wivu, basi waonee wivu watu wa aina mbili. Mtu wa kwanza ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha katika maisha yake neema ya mali, na akawa anaitumia ile neema kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu wa pili ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha na neema ya ilmu, ilmu ya Qur'an, akawa anaitumia kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyopenda mtu huyu aitumie hiyo neema, basi akawa anaitumia katika maisha yake. Anasema hawa watu wawili, kama unataka kuonea watu wivu, basi waonee watu hawa wawili, kwani wanapata yaliokuwa makubwa, malipo yaliokuwa makubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wivu ambao alikuwa anauzungumzia hapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaitwa ghibta, yani wivu ambao sio wa hasad, ni wivu ambao kwamba unatamani zile neema zingekuja katika maisha yako, lakini Allah asiziondoshe kutoka kwa hawa watu, Allah asisichukue, na badala yake unaombea dua, unasema ya Rabbi wazidishie, ili wazidi kunufaika na walokuwa mbele yao na katika jamii kwa ujumla, wazidi kunufaika kutokana na neema hizi ulizowapatia katika maisha yako. Na mbali ya hayo unaomba dua, unasema ya Rabbi, na mimi nineemeshe kama walivyowaneemesha hao, ili na mimi niweze kutoa faida na kupata faida juu haya katika maisha yangu fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo huu ni aina ya wivu ambao umekubalika katika sheria ya Kiislamu. Ni aina ya wivu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameukubali, na ndio maana Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauelezea katika hali ya kukubalika. Lakini wivu wa aina mbili ambao tuliozungumzia hapo juu, ambao wote unampelekea mtu kuingia katika kundi la hasad, huo ni wivu uliokuwa mbaya. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia na amesema hamna katika vitu ambavyo vyenye kuharibu jamii, vitu ambavyo vitakavyoiteketeza jamii, mojawapo ni suala la hasad. Hasad ni mbaya sana katika maisha ya binadamu. Hasad inasababisha madhara makubwa katika maisha ya binadamu, tena kiimani na kimwili kabisa katika maisha ya binadamu. Leo unakuta ya kwamba watu wenye hasad huwa ni watu ambao wenye kuwa na kuumwa na maradhi ya aina mbalimbali. Na haya ni moja katika madhara ya kuwa na hasad. Yule ambaye mwenye hasad ni mtu ambaye kwanza aelewe ya kwamba anapata dhambi zilizokuwa kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu suala la hasad ni suala la haram. Allah subhanahu wa ta'ala amelikataa na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihusia na amesema watu wakae nalo mbali katika maisha yao. Japokuwa hili ni suala ambalo lipo katika maisha yetu, kwa maana ya kwamba hutokea binadamu akawa na hisia kama hizi, lakini tunahitaji tuzimanage hisia zetu, tunahitaji tuzicontrol hizi hisia ili zisitupelekee sisi kufanya matendo yaliokuwa mabaya ambayo yatatuingiza katika dhambi za aina mbalimbali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwanza, yule ambaye mwenye hasad itampelekea yeye kupata dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa na hisia mbaya juu ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na hisia mbaya juu ya matendo ambayo hisia mbaya ambayo itampelekea yeye kufanya matendo yaliyokuwa mabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo jingine ni tabia iliyokuwa mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tabia ilikuwa sio nzuri kabisa, kwa sababu unachukia neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameileta kwa mtu fulani ama kwa watu fulani. Kuchukia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala maana yake unachukia Allah subhanahu wa ta'ala anachokifanya. Hii ni tabia ilikuwa mbaya mno, ovu mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo jingine, hii ni tabia ambayo kama mtu atakayokuwa nayo, hizi ni hisia ambazo ikiwa mtu anazo na ikawa ni tabia ikampelekea hisia hizo kuingia kufanya matendo fulani, yakawa yanamfanya yeye ana tabia aina fulani mbaya kwenye maisha yake, basi hamna itakachomzidishia isipokuwa ni stress kwenye maisha yake. Na ndio maana unakuta watu ambao wenye hasad huwa ni watu ambao hawana furaha kwenye maisha yao. Watu ambao wenye hasad huwa ni watu ambao hawakinai na kile ambacho Allah alichowapa kwenye maisha yao, kwa sababu wao kila siku wakiona neema fulani basi hujiangalia na hudhani kwamba yale ambayo waliopewa sio kitu kwenye maisha yao. Kila siku wao akili zao zinawaza mambo mabaya ndani yake, huwa haziwazi mambo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo aliyowapatia kwenye maisha yao. Kwa hiyo watu ambao wenye hasad ni watu ambao hawaishi maisha yaliyokuwa mazuri, wanaishi maisha ambayo yenye kuwasababishia madhara aina mbalimbali, na ndio maana unakuta mara nyingi huingia katika maradhi aina mbalimbali kutokana na zile hisia ambazo walizokuwa nazo zenye kuwaunguza ndani yake na kuviunguza viungo vyake ndani, ikampelekea huyu mtu akaja kupata maradhi makubwa baadaye kwa sababu ya hasad. Ili sisi tusiweze kuingia huko kote na kujidhuru katika kiimani zetu na kujidhuru katika miili yetu, basi ni vizuri kuliangalia hili suala kwa umakini na kuwa serious katika hili suala na kujitahidi kukaa nalo mbali, ili tusiweze kujidhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi vitu viwili haviwezi kukaa pamoja. Jambo la kwanza ni hasad, wivu uliokuwa mbaya, na jambo la pili ni imani. Kama imani ipo, mtu anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaamini kila alichokiandika Allah na kukileta Allah kina kheri katika maisha yetu, na anaamini kwamba haya yote yapo katika uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu hatuwaonea hasad wale ambao wenye kuneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu mwenye hasad basi ni mtu ambaye atakayepelekea kuangalia ama kuchukua ule wivu wake na kutamani ya kwamba zile neema za Allah zilizoletwa zikae mbali na wale watu ama ziharibike katika maisha yao. Maanake anaenda kinyume na yale Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tuyaamini katika maisha yetu. Anaenda kinyume na yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyotueleza ndani ya Qur'an. Kwa hiyo hili ni suala lilokuwa baya na ni ovu mno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze katika njia iliyonyoka, atujalie kila la kheri na atufahamishe suala hili katika maisha yetu ili tupate kuliepuka kwenye maisha yetu. Suala la hasad limeenea katika kila sehemu katika jamii zetu, hivyo tumakini nalo ili lisiweze kutuangamiza hapa duniani na kesho akhera. Vipi tunaweza kukaa mbali na suala hili? Njia gani tusitumie? Basi angalia video itakayofuatia baada ya hapo, itatueleza njia ngapi ambazo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza ili tuweze kukaa mbali na suala hili na tuweze kulimiliki katika maisha yetu na tuweze kuwa watu wema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze katika njia iliyonyoka, atujalie kila la kheri na atuepushe na kila la shari. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.